Bado linazungumzwa na sisi serikali tunasikia, tunapokea ushauri, maoni, hofu walizonazo Watanzania. Toka serikali ilipoamua kupeleka azimio la kuanzisha mahusiano ya Tanzania na nchi ya Dubai kwenye eneo la ujenzi wa uchumi kwenye bandari, kumekuwa na mjadala mwingi sana. Mjadala ni mjadala, wako wanaozungumza vizuri, wako wanaoshauri, wako wa kubeza, lakini wako wanatamani kuona matokeo. Jukumu la serikali ni kufuatilia mijadala yote na kuchukua ushauri, kuchukua hofu na kutengeneza mazingira mema mazuri kwa maslahi ya Watanzania. Sisi tunapofanya biashara hiyo ya kupokea meli na watu wanalipa, tumejitahidi kutangaza, meli nyingi zinakuja, lakini tumegundua uwezo wa kuzihudumia meli kwa haraka ni mdogo. Na meli nyingi, kwa wale mliopita Dar es Salaam, ukifika pale hospitali ya Aga Khan, hospitali ya Ocean Road, ukiangalia kule baharini unakuta meli nyingi 10, 8, kidogo 7, si kila siku. Maana ni nini? Uwezo wetu wa kushusha na kupakia pale ni mdogo, na meli zinakaa sana pale. Na zile meli kila siku moja ikikaa, wale waliopakia mizigo humo wanalipa dola 25,000 sawa na milioni 58 mpaka 60 kila siku moja meli ikikaa hapo. Wanapolipa hivyo, wale wafanyabiashara waliopakia makonteina wananungunika, wanaingia gharama kubwa. Na pale meli, kwa kuwa huku bandarini meli ushushaji ni mdogo, zinashushwa mpaka siku 5, na kwa hiyo pale meli inakaa mpaka siku 5, pamoja na ile kusafiri mpaka pale kuondoka hapa, meli huwa zinakaa mpaka siku 7. 25 mara 7 analipa mfanyabiashara aliyopakia container. Hivyo hiyo bidhaa ikija huku Tanzania itauzika. Na sasa wafanyabiashara wengi wakiona hivyo wanatukimbia, wanaenda kupeleka mizigo yao bandari nyingine. Na nyie mnajua huku juu tuna bandari mbili, Mombasa na Lamu. Huku chini tuna bandari mbili, Beira na Durban, South Africa Kusini. Wanaamua kwenda huko. Wakienda huko, sisi biashara inafanya nini? Inadoda. Kwa hiyo mamlaka ya bandari kwa utendaji wao wa kila siku, huko nyuma waligundua hili, wakaamua kumtafuta mwekezaji, inaitwa TITS kama mliwahi kusikia, na amewekeza pale kwa miaka 22 mpaka juzi. Alishamaliza mkataba mwaka 2017, akaomba aongezewe angalau miaka 5. Serikali ikampa masharti, basi tuone ukileta mawinji mengi makubwa ya kushusha makonteina mpaka konteina la futi 40. Tukampa miaka 5, 2018, 19, 20, 21, 22 mwaka jana. Tukagundua utendaji wake bado, meli tunazipoteza. Bandari ya Dar es Salaam inategemewa na nchi ya Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia na Malawi. Wanafanya biashara hapa, na nchi hizi zikileta biashara hapa, sisi ndio tunapata fedha. Nataka niwaambie, tumeanza kugundua Zambia sasa anaenda Afrika Kusini kuchukua mizigo yake, hafiki tena Dar es Salaam, huku analeta mizigo michache. Kongo wenzetu wanapita kule Lubumbashi hao. Malawi anaenda Msumbiji. Jamani, si wanatukimbia hawa? Si wanatukimbia? Tutapata fedha sisi? Kwa nini wanakimbia? Hapa ushushaji na upakiaji unachukua muda mrefu, wanalipa gharama kubwa. Leo Uganda anajenga reli kutoka Uganda kwenda Kuunganisha Nairobi na Nairobi mpaka Mombasa tayari reli. Atakuja kuchukua mizigo Tanzania kupita Ziwa Victoria. Si atateleza tu kule kuchukua Mombasa na kurudi. Sisi tumekaa tu. Sasa Watanzania, huko nyuma tukasema tujenge reli ilete mizigo haraka mingi mikubwa. Tumejenga reli ya standard ya kimataifa kutoka Dar es Salaam, Tabora kwenda Mwanza, Tabora Kigoma, na sasa tunajenga kutoka Kigoma kwenda Burundi ili tuunganishe iende Rwanda, ikiwezekana tuunganishe twende Kongo, ili mizigo ya Kongo, Rwanda, Burundi ije huku. Sasa tukaibebe ile yote na reli hii kweli, bandari kwa huduma hizo, mizigo ikikapo ikirundikana, tutakwenda tutapata watu kweli? Hii reli itabeba mizigo kama hatuna watu? Kama wao wameamua kwenda Afrika Kusini, tutapata watu? Tukasema hebu tutafute mtu ambaye anaweza kuja hapa kukaa badala ya TITSI. Mwekezaji alishakuwepo, tumesitisha mkataba, tumtafute mwingine achukue nafasi ya TITSI, na huyu atakayekuja awe na uwezo kuliko huyu, ili kwa haraka kabla soko halijaharibika arudi kwenye operation, wale watu wanataka kuondoka warudi. Kwa hiyo anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi hiyo kwa haraka, aje achukue nafasi ya TITSI. TITSI tumemaliza mkataba wake mwaka jana mwezi wa 11. Kutoka mwezi wa 11 mpaka leo mwezi wa 6, na miezi kama 7 8, tunatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kufanya shughuli hiyo. Ndipo mamlaka ya bandari ilipokwenda Dubai kwenye maonyesho ya kibiashara, wakakuta mtu anajitangaza kuwa na uwezo, wakawapitia wote walikuwa wanajitangaza wenye uwezo wale, wakamkuta huyo anaitwa DP World huyo, kwa kumbe ana uwezo. Uwezo wake ni kwamba kwanza anafanya kazi, ana bandari nyingi Uingereza, ana bandari mbili Djibouti na maeneo mengine mengi tu duniani, na huku anafanya kazi yake vizuri, lakini pia ana makampuni mengi ya meli. Yeye mwenyewe ana meli zaidi ya 400 yeye mwenyewe. Sasa akileta wateja na mimeli yake, sasa ataleta Dar es Salaam. Wale wakasema huyu anafaa kumleta pale aje aanze kushindana na hao, ili mizigo yetu inayorudi ije ashushe na kupakia kwa haraka.